Somo linasema nguzo za kujenga umoja kwenye utofauti au kutofautiana kwenye mahusiano. Nguzo za kujenga umoja kwenye utofauti au kutofautiana kwenye mahusiano. Wangapi mmeelewa session ya kwanza? Lakini nimesema mjenge mahusiano yenu na Mungu, na wakwe, na ndugu, na mume wako, ndio jamani, na Mungu. Wangapi wanajua mwanamke na mwanaume they are very different? Itakuwa na experience. Wangapi mnajua kwamba mwanamke na mwanaume they are very different? Wangapi? Ya, wengi mnanyosha mkono, mnajua, you know by experience. Wengine mko kwenye ndoa, you know the difference. Wengine ni you've experienced relationship between a boyfriend and your girlfriend, the boyfriend. Okay, so ukisoma kitabu cha Mwanzo, we always go back to the beginning. Nataka kupa tu foundation. Wakati Mungu anamuumba Adam na Hawa, kuna agizo ambayo aliachia kule kwenye bustani. Nataka sio usome Mwanzo 2:23 na 24.
Huyo mwanamume akasema, huyu sasa ni mfupa wa mifupa yangu na nyama ya nyama yangu, ataitwa mwanamke, kwa kuwa alitolewa katika mwanamume. Kwa sababu hii mwanaume atamwacha baba yake na mama yake na kuambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja.
Soma hapo mwisho nao.
Nao watakuwa mwili mmoja.
Mtihani mkubwa ulioko kwenye mahusiano na ndoa na familia au kwenye mahusiano ya ndoa ni kuhakikisha kwamba hili neno ya kwamba hawa wawili watakuwa mwili mmoja linatimia. Wengi tukisomaga hili neno mwanzoni pale tulivyosema mwili mmoja, tunajua kwamba is that intimate part, eh? Kwamba mwili mmoja, kwamba tutakutana kimwili ndio mwili mmoja. No, hii neno lina maana kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaenda kujifunza. Kwa sababu Mungu akiangalia mahusiano yetu na akiangalia ndoa zetu, mabinti hapa tunajiandaa kwa ajili ya ndoa. Wanawake walioko kwenye ndoa hapa tunaendelea na mchakato ulioko kwenye ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa walioko kwenye ndoa tunaendelea kujifunza, walioko bado ambao hawako kwenye ndoa tuko kwenye maandalizi. Amen. Kwa hiyo unachojifunza hapa binti, ujue tega masikio kwa sababu tunakuandaa kwa ajili ya ndoa yako baadaye. So ukiangalia hili neno, mtihani mkubwa ulioko kwenye mahusiano ni kuja kwenye huu ukamilisho ambao Mungu anautaka kati ya mwanaume na mwanamke, watakuwa mwili mmoja. Wakati nazungumza na Mungu especially kuhusu ndoa na mahusiano, hata mahusiano yangu, namshukuru Mungu tumetimiza miaka 10 and you know we are celebrating, eh? Jamani tupigeni makofi, 10 years. Lakini kuna kitu ambacho Mungu alizungumza na mimi akaniambia, you know, Sia, let's talk. Nikamwambia let's talk God. Mimi napenda kuzungumza na Mungu, but he said, Sia, do I measure achievement ya ndoa kwa miaka ya 10 years? Does it mean it's an achievement? Achievement ya ndoa inapimwa kwa miaka mtu alioishi pamoja kwenye ndoa. He asked me a question. Bwana Yesu asifiwe. He asked me a question. Na binti natamani upay attention. Kwa akaniuliza kwamba je, is it kwamba miaka 10 ya miaka 20 ya watu wawili kukaa kwenye ndoa, does it mean kwamba wana achievement kwenye ndoa zao? Hiyo ndio achievement ya success ya marriage. Katika ule I said yes Lord. I mean wako pamoja miaka 20, 40, 30. Akaambia, what does my word say? Kwa sababu according to God anaangalia nyumba zetu. Lakini Mungu akaniambia kwamba Sia, achievement ya mahusiano na ndoa naiona kupitia neno langu. Akaniambia kwamba as long as watu hawafiki katika hili kusudi la wawili kuwa mwili mmoja, according to me God, hata kama wamekaa kwenye ndoa miaka 30, kama hawajafika sehemu ya hili neno langu kuwa wao wawili kuwa mwili mmoja, according to me they have not succeed in marriage. Kwa hiyo nikajifunza kwamba tunaweza kweli kucount miaka. Mungu anatupa neema tuna count. Lakini sasa Mungu akanipa shule nyingine akaniambia, Sia, lazima upime na uangalie ndoa na success ya ndoa kupitia neno langu. Those who are able to accomplish my word Wale ambao wanaweza kutimiza neno langu kwenye ndoa zao, according to me, hiyo ni success. Kwa unaweza kukuta kwamba mwanamke amekaa kwenye ndoa miaka 20, lakini according to God akiwaangalia hawajafika katika ile kuwa kitu kimoja, hawako mwili mmoja. Yani as they are progressing higher, they are even further apart. Wanavyoendelea kwenda juu, though miaka inaonekana kwamba wana miaka mingi, lakini kwa mbele za Mungu he can see actually as they are progressing ahead, they are actually drifting far apart. Kwa hiyo nikajifunza kwamba success ya ndoa sio miaka, kwa sababu kuna wengi wameisha miaka mingi pamoja, lakini Mungu akiangalia they are not one. Mungu alivyosema kwamba the two watakuwa mwili mmoja, upana ulikuwa ni mkubwa sana. Mwili mmoja kwenye vision kwanza. Je, mwanamke na mwanaume wame line up sawa sawa na vision ambayo Mungu amewapa? Kumbuka kwamba Adam na Hawa waliwekwa kwenye garden. That was a vision ambayo Mungu aliwapa. Je, waliweza kuipokea ile vision kutoka kwa Mungu na wakafanya sawa sawa na ile vision ambayo Mungu amewapa? Kwa sababu sasa mwanamke akiwa na vision yake, mwanaume akiwa na vision yake, hizo vision kama hazitawiana zikaa form zikawa kitu kimoja. According to God, when a woman she's working successfully independent of her husband, when her husband is working successfully independent of the wife, according to God that is not success. Kwa hiyo utagundua kwamba tunaweza kuwa kwenye ndoa na kwenye mahusiano and the husband is very successful and the wife is very successful, but those two visions, they are drifting them apart. Kwa hiyo Mungu akiangalia mafanikio ya mahusiano, mahusiano ambayo Mungu amekusudia yaingie kwenye ndoa, anaangalia nini? Hawa wawili wanakuwa kitu kimoja, mind zao zina form unity, wanaelewana. Na kitu cha kwanza lazima tu present ni vision. Tumeanza somo. Cha kwanza ambacho tuna present ni vision, kwamba Mungu anasema kwamba wawili watakuwa kitu kimoja. Tunarudi kwamba every marriage ina vision yake ambayo Mungu amekusudia hawa wanandoa ibebe. Vision katika eneo la investment na uchumi. Je, mwanamke na mwanaume mnaweza kukaa pamoja mkaangalia vision ambayo Mungu amewapa juu ya investment ambazo mnatakiwa kufanya juu ya uchumi wenu, mkaja mkawa kitu kimoja, mkaagree. Failing to have oneness kwenye uchumi, tayari according to God bado hamjafika kwenye ule oneness. According to him haja measure success yet kwenye mahusiano. Mungu ataangalia kusudi aliloweka katikati yenu, ataangalia kwamba okay, tuje kwenye familia, uzao. Je, mnaweza kupokea vision ya Mungu kwamba anataka kuwa muwe na watoto wangapi kwenye ndoa yenu? Nimetoka kufundisha awali kwamba nakuta kwamba mwanamke anataka watoto hao, mwanaume anataka watoto hao. You have not arrived to oneness. It's a problem. Tunakuja kwenye malezi ya watoto. Mmoja anasema kwamba wasome Nectar, mwingine anasema wasome Cambridge, mwingine anasema wasome Kayumba. Hakuna umoja. It's a problem. Kwa hiyo Mungu anavyoongeza kwamba watakuwa mwili mmoja, mimi sio tu mwili mmoja kwamba wengine wata unite in the covenant of marriage, lakini Mungu anachoangalia kwamba mentally kwanza mind zao ziwe kitu kimoja, they are in agreement. Kuna namna ambavyo their vision zinawiana hivi, they see the same thing. Oneness kwenye imani. Je, wewe na mwenza wako mnaamini kitu kimoja when it comes to faith? Kama bado hamjafika kwenye ile oneness kwamba tuna agree ya kwamba jamani kuna mizimu ambayo inatesa familia, bado kuna changamoto. According to God, bado anaona mko kwenye safari. Kwa hiyo utagundua kwamba hili neno ambalo Mungu ametupa ya kwamba wawili watakuwa mwili mmoja, utagundua kwamba lina upana sana binti na mwanamke. In such a way kwamba as much as tunasherehekea miaka ya ndoa ambayo tunaishi na wenza wetu, lakini Mungu anapima miaka ya ndoa, success ya ndoa based na neno lake. How much have we able to achieve? Yani tumeachieve upana gani wa yale maelekezo aliyotupa juu ya ndoa zetu. Kwa hiyo nataka turudi kwenye neno tukajifunze. Kwa sababu kule mwanzo, kitabu cha Mwanzo, neno la Mungu linasema kwamba Mungu akamuumba mwanaume na mwanamke. Lakini mwanamke na mwanaume they are very different people, very different. Lakini yet God has called us to be one. Huo ndo mtihani uliopo. Mtihani mkubwa ni ile oneness. How are we going to arrive into this unity, in this oneness ambayo Mungu ametuelekeza tufike? Kwa sababu Mungu amemuumba mwanaume tofauti and according to him kamuumba vema. Mwanamke ameumba tofauti according to God, kamuumba out of his image, ametutengeneza wote. We represent him. Different yet we represent, but he has called us to be one.
Sasa tunafikiaje huu umoja katika huu tofauti ambao tulionao? Kwa sababu huyu Mungu is very wise. Hatuwezi kusema kwamba Mungu amekosea. Tulivyokuwa wadogo tulikuwa tunatamani kwamba mwanaume afikirie kama mwanamke, lakini haiwezekani. Sasa kama Mungu ametupa ile agizo, lazima kuna msaada ameutoa ili tuweze kufikia huu umoja, si ndio? Kwa natamani tuende kwenye neno lake tukajifunze, ili sasa tuanze kuhesabu miaka ya ndoa yetu based on his word. Bwana Yesu asifiwe. Lakini binti hii itakusaidia kwa sababu wewe ndio mke wa kesho. Kwa nini kila wakati mahusiano yako hayaelekei kwenye ndoa? Kuna utaratibu unaumisi kwa neno na kufanya kwamba wewe na huyo kijana ameshindwa kufika kwenye oneness ya kuwa mke na mume. Ukisoma neno la Mungu kitabu cha Amos 3:3, neno la Mungu sema, je, watu wawili wanaweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana? Amos 3:3. Je, watu wawili wanaweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana? Hapo sasa. Unajua ukiwa huku nje ni rahisi kumwambia yule aende zake, bwana mimi sielewi naye aende zake. Ukiwa kwenye ndoa, what happens ni kwamba kila mtu ana maisha yake. Mko pamoja lakini everybody muda wake, maisha yake. Yaani ukiwa kwenye ndoa kuna picha mtu anaweza kukupa ya nje ya kwamba it is all well, lakini ndani kila mtu ana maisha yake. Yes, kwa nje wanaonekana kwamba wanaambatana pamoja, lakini ndani Mungu akiangalia hawapatani. Sasa neno la Mungu linatuambia hatuwezi kutembea pamoja unless tumepatana. Lakini pia hatuwezi kufikia umoja bila msaada wa Mungu. Hauwezi. Neno la Mungu ambalo anatupa, hatuwezi kuachieve hili neno bila msaada wake, hatuwezi. Kwa sababu utagundua kwamba every time you are making self effort unafeli. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kusoma kitabu cha pointi ya kwanza, Yohana 17:20-21. Yohana 17:20-21. Hii ni pointi ya kwanza. Tunafikaje kwenye umoja? Yesu wakati anaangalia wanafunzi wake aliomba, lakini sio tu aliomba kwa ajili ya wanafunzi wake, aliomba kwa ajili yetu. Kumbuka hili agizo Mungu aliloliacha kuhusu umoja toka kule mwanzo kwenye garden yake. Garden na symbolize ndoa, lakini garden na symbolize pia kanisa. I want us to focus na namna ambavyo Mungu amekusudia kupitia neno lake na msaada wake tunaweza kupata huu umoja kwenye mahusiano yetu na familia. So tuende kwenye kitabu cha Yohana 17:20 na 21.
Neno la Mungu linasema, siwaombei hawa peke yao, bali nawaombea na wale wote watakao niamini kupitia neno lao, ili wawe na umoja kama vile wewe Baba ulivyo ndani yangu na mimi nilivyo ndani yako, wao nao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kuamini ya kuwa wewe ndiye uliyenituma mimi.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaenda kujifunza from our master. Kumbuka Yesu anakaribia kuondoka, anataka wanafunzi wake wawe na umoja. Lakini sio tu wanafunzi wake, na sisi ambao tunamwamini. Akaanza kwa kuomba. Manake tukitaka kuwa na umoja katika utofauti wetu, kitu cha kwanza lazima tumwangalie Yesu alichokifanya. Alifanya nini? Aliomba. Bwana Yesu asifiwe. Aliomba. Manake sasa Yesu anatuambia if you want to have unity, ufikie umoja, there's a call and there's a must of prayer. Lazima kuomba. Huwezi kuwa na umoja out of nowhere without prayer, kwa sababu kumbuka hili neno ambalo Mungu ametupa is spiritual. Na adui pia alisikia kwamba mnatakiwa kuwa na umoja. Kwa kitu ambacho Yesu alifanya wakati anataka hawa wanafunzi wa umoja, what he did, he prayed. Manake sasa kwa mfano wa Yesu tunarudi kwetu sisi ambao Mungu ametuita kuwa wamoja na wenza wetu, sisi ambao Mungu ametuita kuwa wamoja kwenye familia zetu na ndoa zetu. Kitu ambacho tunatakiwa kuhakikisha tunakifanya kwenye ndoa na kwenye familia zetu ni kuomba, kuombea umoja, kwa sababu ni ngumu na ni mbaya pale ambapo tunaona ya kwamba katika familia kuna mgawanyiko. Kuna mgawanyiko kati ya mama na baba katika vile ambavyo wanavifanya, lakini mgawanyiko kati ya watoto na baba huyu, labda mtoto yuko anamfeva baba, mama anamfeva mtoto huyu. Huo ni ugawanyiko. What the Lord did, alifanya, aliomba. Manake Wote tuna jukumu la kuhakikisha kwamba katika maombi ambayo tunafanya, you need to ask God kwamba Mungu, naomba umoja kwenye ndoa yangu, umoja kati yangu mimi na mume wangu, umoja kati ya mimi na watoto wangu, umoja kati ya baba na watoto, umoja katikati yetu na watoto. It's a prayer that you must pray daily. Huwezi kuacha things out of nowhere kwamba umoja utakuja out of nowhere. Wangapi tumekuja kwenye familia tumeona kwamba ndugu hawaelewani. Tumekuja kwenye familia ambao watoto hawapatani. Tumekuja kwenye familia tunaona wazazi wanagombana hawaelewani. Tumekuja kwenye familia tunaona kwamba baba na mama hawalali kwenye chumba kimoja. Lakini naamini kwamba kama kulikuwa kuna mwanamke ambaye anaweza kuomba, na hii ni a call for every woman na binti kujifunza kuombea umoja. Ukiona uko kwenye familia yenu kwamba hakuna umoja, binti haujaolewa bado, anza kuombea umoja kwenye familia. Kwa sababu Yesu huku anaondoka, kitu ambacho anakiomba ni kwamba tuwe na umoja. Kule kitabu cha Mwanzo anasema kwamba the two shall become one, one flesh, one. Kwa mwanzo na huku mpaka mwisho, the call is for oneness, oneness, unity, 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 unity. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ni lazima binti, lazima mama ujue kuombea umoja kwenye familia yako, umoja kwenye ndoa yako, kwa sababu Yesu anatufundisha kwamba it's a call to pray kwa umoja. Wewe omba umoja, muelewane, muwe na maelewano. Prayer point namba 2. Wakati Mungu anawaza umoja kule, kumbuka sisi namna ambavyo Mungu akiangalia ndoa zetu na mahusiano zimefananishwa na kanisa. Ukiangalia kitabu cha Waefeso, kabla tujafika Waefeso 5:24-25. Ngoja nisome. Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao watiini waume zao kama katika kila jambo. Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akijitoa kwa ajili yake. Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo. Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa na kujitoa kwa ajili yake. So we can see here kwamba mfano wa familia, mfano wa ndoa, Mungu anafanisha kwamba success, akiangalia ndoa anaangalia kanisa. Kwamba how do we measure success ya ndoa? Atarudi, okay, kuna ile submission, kuna ile love ambayo sasa anaiona kwenye ndoa, ambayo Yesu alilipenda kanisa mpaka akatoa mwili wake kwa ajili ya kanisa. Anaona ile submission ambayo Yesu alikuwa, he was submitted to the Holy Spirit. Can you see that wanawake wako submissive kwa waume zao? Sasa hivi ni vitu ambavyo Yesu akiangalia ndoa anaangalia, okay, are they doing what I'm doing to the church? Are they doing what the church is doing? Kwa sababu utagundua kwamba mahusiano kati ya mke na mume yanatakiwa kufanana na mahusiano kati ya Mungu na kanisa. Ukiwa unawaza ndoa yako, ujue kwamba kuna namna ambavyo Mungu akiangalia familia anaangalia kanisa. Akiangalia ndoa yako anaona kwamba je, mume wako anakupenda kama mimi ninavyopenda kanisa. Anaangalia mwanamke, je, una utii? Yesu ni mtii. Je, mwanamke na wewe una utii ndani yako? Sasa tunasema kwamba Mungu anapima success kwenye familia, si ndio? Anapima success kwenye ndoa. The way anapima success kwenye ndoa, atarudi kwenye neno lake, atakupima. Je, mwanamke unatii kama mimi ninavyotii, mimi nilivyomtii? Atampima mume wako, je, mume anampenda mwanamke kama mimi ninavyopenda kanisa? Akiona kuna changamoto ya kutii na kupendana hapo, according to God, as long as hakuna hiyo agreement ya neno kwenye ndoa yenu, God hameasure your marriage as success. Hapo anaona kwamba hamjafika kwenye oneness. Kwa hiyo binti, unatakiwa uwe na mindset na ujifunze mapema ya kwamba you are called kumtii mume wako, lakini mwanaume ameitwa kwa ajili ya kukupenda. Lakini sasa huu wito hautegemeani kwamba kwa sababu mwanaume akupende then umtii. No. Whether mwanaume anakupenda au hakupendi, unatakiwa kumtii. Kwa sababu mwisho wa siku sisi kama kanisa sio kwamba tunamfanyia Mungu mema, but he still blesses us. Kwa hiyo nafasi ya kutii is independent of the behavior of your husband. That's why you need to pray. Ukisema kwamba nitamtii mume wangu akibehave well, according to God umeshatoka kwenye neno. Ukisema I'm only going to treat my husband well, Kusubmit kwake, kumtii na kumheshimu kwa sababu anafanya 1 2 3, utagundua kwamba umetoka kwenye neno. Ndio maana lazima tufahamu hizi nafasi za Mungu ambazo tuweka, hizi nafasi ambazo Mungu ametuketisha, tunataka kuolewa na kuwa wake, lakini majukumu, kwa sababu it calls you to die to self, eh? Because you need to, we imagine unamtii mume wako pale ambapo anakukosea, but yet God call you to obey him na kumtii. Sasa tunafikaje kwenye huu mmoja? Kwa sababu kweli binti au mwanamke unaweza kumisbehave, mwanaume anaweza kumisbehave, but yet God is calling us to have unity. Sasa tuangalie namna ambavyo Mungu alihakikisha kwamba kanisa linakuwa na umoja. Kwa sababu kama analiangalia kanisa analipimia ndoa zetu, success ya kanisa itakuwa success ya ndoa zetu, si ndio? Alichokiachilia kwenye kanisa kwa ajili ya kulipa kanisa msaada ili kanisa liweze kuwa na umoja. If we can use the same help, ndoa zetu zitakuwa success. Nataka tuende katika kitabu cha Waefeso, cha Wakorintho wa kwanza 12:13. Wakati Mungu Yesu anazungumza na wanafunzi wake, walikuwa na kusudi la kwenda kupeleka injili kwa mataifa tofauti tofauti, lakini also Yesu alikuwa anajua kwamba kanisa lake lazima lijengeke na lazima kanisa lijengwe kwenye umoja, kwa sababu alimwambia Peter, upon you I'll build my church. Lakini though they had the word, walikuwa na neno correct, walikuwa na Yesu correct, lakini kabla hawajapiga hatua ya kwenda kujenga kanisa, kabla sasa hawajaenda kupambana na ujenzi na kuhubiria watu na kuwaika kwenye kanisa, kuna kitu ambacho Yesu aliambia wanafunzi wake. Akaambia, sikilizeni, kabla hamjaenda kujenga makanisa huko, lazima mkae Yerusalemu. Na akaambia mkakae Yerusalemu kwa sababu mnamhitaji Roho Mtakatifu aje kwa ajili ya kuwasaidia. Sasa kama Mungu Yesu aliona kwamba kanisa haliwezi kujengwa bila nafasi ya Roho Mtakatifu kwa kazini au bila Roho Mtakatifu, the same thing na sisi hatuwezi kuwa na success kwenye ndoa na marriage bila Roho Mtakatifu. We can't. Hatuwezi kuwa na success kwenye ndoa zetu tukajenga ndoa ya kusimama bila Roho Mtakatifu, bila msaada wa Roho Mtakatifu. Kwa sababu Yesu akiangalia kanisa lake alijua bila msaada wa Roho Mtakatifu kanisa haliwezi kujengeka. Maanake the same thing to us, kwamba bila msaada wa Roho Mtakatifu hatuwezi kujenga ndoa zetu zikasimama. Ndio maana binti unaweza kukaa ukasema kwamba I want to get married, lakini sehemu ya maandalizi ya ndoa ya kwenda kujenga sasa ndoa yako, it's better for you to tarry in Jerusalem. Kaa Jerusalem, ujazwe na Roho Mtakatifu. Maanake kaa na utulivu na Mungu, ujazwe na Roho Mtakatifu. Huyo Roho Mtakatifu atakusaidia kujenga ndoa yako. Huyo kijana unayokaa naye unamwambia kwamba tuende kwa Daddy John, twende ukamwambia kwamba tuoane. Why don't you pray first kwamba Mungu kutana na this man, he needs the infilling of the Holy Spirit. Anahitaji Roho Mtakatifu kwanza. Mwanaume anatakiwa kujazwa na Roho Mtakatifu. Mwanamke na binti anatakiwa kujazwa na Roho Mtakatifu, kwa sababu according to God, kabla kanisa halijajengwa, Roho Mtakatifu anahitajika. Kwa hiyo wewe binti na mwanamke, hata kama uko kwenye ndoa yako leo hii, if you are not leaning on the Holy Spirit to help you, hiyo ndoa haijasimama according to God. Kwa sababu mimi naenda kwenye neno. Kumbuka Mungu aliniuliza akaniambia, sio success ya ndoa naipimaje? He comes back to the word. Sasa tuende kwenye oneness. Wewe mwanamke, you are filled with the Holy Spirit, you are speaking in tongues. Is your husband also speaking in tongues? Mume wako ananena kwa lugha. Because the Bible says the two must come one. We are speaking the same language. Tunarudi kwenye neno kwa sababu tukitaka kweli kuwa na success kwenye ndoa zetu mbele za Mungu, tunaenda mbele za Mungu, anatumeasure kwamba okay, I'm looking at your marriage, Sia, and I'm looking at my word. And I'm saying that the two must become one. How is it kwamba you can speak in tongue, your husband cannot speak in tongue? Unakaa sasa unatoa kope hazikopekesheki. Sijui umeelewa? Kwa Kwa sababu sasa mwisho wa siku, when it comes to marriage, you cannot be selfish. Uselfish unatakiwa uache nje kabla hujasema I do, kwa sababu when you come to marriage, you're not just running your race, but also you must also pray for your husband as well. That I'm running this race kujazwa na Roho Mtakatifu. Also I'm praying for my husband naye ajazwe na Roho Mtakatifu. Kwa sababu wewe ukiwa unajazwa na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu yuko na, lakini the fact that kwamba mume wako hana huyo Roho Mtakatifu, tayari kuna changamoto, kwa sababu he's filled with another spirit. If you're not filled with the Holy Spirit, you are filled with another spirit. Ndio hapo sasa vitu vinaanza kuclash. Kwa one thing that we need to seek in our marriage na kwenye mahusiano yetu, tunahitaji ujazo wa Roho. We need the Holy Spirit. Sio tu tunamhitaji aje kwamba okay, nimepokea Roho Mtakatifu, lakini tunahitaji ujazo wa Roho Mtakatifu daily. Ndio maana as you are praying kwa ajili ya umoja kati yako wewe na mume wako na familia, lakini pia another thing that you need to pray for, you need to pray Roho Mtakatifu akae nyumbani kwenu. The Bible says that I will give the Holy Spirit. Sio atakuja tu, lakini he will abide. He will abide with you. Maanake Roho Mtakatifu anatakiwa kukaa ndani ya nyumba zetu. It shouldn't be kwamba tunakuja hapa kanisani tunakutana na Roho Mtakatifu. No, Roho Mtakatifu tunatakiwa tukutane na Roho Mtakatifu nyumbani kwetu. Mimi I said kwamba mimi nilijazwa na Roho Mtakatifu, nilikuwa chumbani kwangu naomba. Roho Mtakatifu akaja, nikajazwa na Roho Mtakatifu, I began to speak in tongues. Ilikuwa sio madhabahuni. Neno la Mungu linaambia kwamba Mariamu alivyoenda kwa Elizabeth, their conversation in their house, the Holy Spirit was there, akamjaza Elizabeth. Si ndio jamani? Kwa hiyo maana yake Roho Mtakatifu alivyo kanisani anatakiwa kuwa kwenye nyumba zetu. Alivyo kanisani anatakiwa kuwa kwenye ndoa zetu. Success ya ndoa according to God ni namna ambavyo Roho Mtakatifu ana control our marriage, ana control our house. Kwa sababu Roho Mtakatifu is in charge of the church. Maana Roho Mtakatifu anatakiwa kuwa in charge wa ndoa zetu, in charge wa familia zetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kitu cha pili ambacho tunaona kwamba nje ya kuomba maombi kwamba Mungu atusaidie tuwe na umoja, kitu kingine nataka kusoma kwa Korinto wa kwanza 12:13. This is very good.
Kwa maana katika roho mmoja wote tulibatizwa katika mwili mmoja, kama ni Wayahudi au Wayunani.
Basi hapo. Soma kipengele cha kwanza.
Kwa maana katika roho mmoja wote tulibatizwa katika mwili mmoja.
Aha. Kwa hiyo tukitaka kufikia kuwa mwili mmoja tunahitaji Roho Mtakatifu, si ndio? Kwa sababu according to this word anasema kwa maana katika roho mmoja sisi sote tulibatizwa kuwa mwili mmoja. Maana yake sasa Yesu na Paulo hapa anatupa msaada kwamba aha, ili tuweze kufika ile achievement ya ile neno anasema kwamba wawili watakuwa mwili mmoja, tunahitaji the baptism of the Holy Spirit. We need the Holy Spirit. We need the baptism of the Holy Spirit. Aje atubaptize tuwe mwili huu mmoja. Kwa hiyo utagundua kwamba ili uweze kuwa mwili mmoja na mume wako, all of you need to be baptized under one spirit, one Holy Spirit. Hapo sasa unampataje mume wako apate ubatizo sasa wa Roho Mtakatifu? Kijana ni rahisi, unaweza kumwambia yeye tuende kanisani. Ukisikia tu baba amepost kwamba ujazo wa Roho Mtakatifu, utamvuta njoo kanisani. Lakini mume wako ambaye sasa yeye haamini kivile kuhusu mambo ya Roho Mtakatifu, unamletaje kanisani? Kwa sababu kama neno linatuambia kwamba katika roho moja sisi sote tulibatizwa kuwa mwili mmoja, the only way tunaweza kuachieve into that perfect way of mwili mmoja, tunamhitaji nani? Roho Mtakatifu. Point ya kutusaidia. Twende katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza mlango wa 12. Wakati Yesu anazungumza na wanafunzi wake akamwambia kaeni Yerusalemu mtabatizwa na Roho Mtakatifu. Then ukisoma kitabu cha Wakorinto, I like the English translation, anasema kwamba unity in diversity. Na tunaona Roho Mtakatifu ana karama au uwezo ambao ameachilia kwa wanafunzi, ameachilia kwenye kanisa lake Kwa ajili ya kusaidia kanisa liwe na umoja katika utofauti wao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba hii vesi Wakorintho wa kwanza 12:13 naomba ukasome na ikusaidie kwenye ndoa yako na kwenye mahusiano. Kwa sababu hapa ni kila kitu. You can see kwamba kama Mungu aliweza kuleta Wayahudi na Wagiriki pamoja, anaweza kumleta yule mume wake anaolewa na wewe mkawa kitu hichi kimoja. Twende kitabu cha Wakorintho wa kwanza 12. Nitasoma mstari wa kwanza. Tusome wote mpaka mstari wa 13 sia. Ili tumalize.
Neno la Mungu linasema,
Hii ni muhimu sasa. Hizi sasa ndio zile nguzo za kukusaidia kuomba moja, ujazo wa Roho Mtakatifu. Kingine sasa hizi ndio nguzo zenyewe. Karibu.
basi ndugu zangu, kuhusu karama za rohoni, sitaki mkose kufahamu. Mnajua kwamba mlipokuwa watu wasiomjua Mungu kwa njia moja au nyingine, mlishawishika na kupotoshwa, mkielekezwa kwa sanamu zisizonena. Kwa hiyo nawaambieni ya kuwa hakuna mtu anayeongozwa na Roho wa Mungu anayeweza kusema Yesu na alaaniwe. Pia hakuna mtu awezaye kusema Yesu ni Bwana isipokuwa ameongozwa na Roho Mtakatifu. Kuna aina mbalimbali za karama, lakini Roho ni yule yule. Kuna huduma za aina mbalimbali, lakini Bwana ni yule yule. Kisha kuna tofauti za kutenda kazi, lakini ni Mungu yule yule atendaye kazi zote kwa watu wote. Basi kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa faida ya wote.
Speed kidogo sia. Speed kidogo.
Maana mtu mmoja kwa Roho hupewa neno la hekima na mwingine neno la maarifa kwa Roho huyo huyo. Mtu mwingine imani kwa huyo Roho na mwingine karama za kuponya kwa huyo Roho mmoja. Kwa mwingine matendo ya miujiza, kwa mwingine unabii, kwa mwingine kupambanua roho, kwa mwingine aina mbalimbali za lugha, na kwa mwingine bado tafsiri za lugha. Haya yote hufanywa na huyo huyo Roho mmoja. Roho naye humgawia kila mtu kama apendavyo. Kama vile mwili ulivyo mmoja.
Basi sia, basi. Ishia 11.
Okay, mstari wa 11. Haya yote hufanywa na Roho huyo huyo, Roho mmoja. Roho naye humgawia kila mtu kama apendavyo.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukisoma hizi karama, kabla hizi karama hazijaorodheshwa, kuna tatu nasema kwamba unity in diversity. Kumbuka Mungu akiangalia kanisa lake anajua kuna watu tofauti tofauti tofauti. Akiangalia hata uongozi wa kanisa anajua kuna viongozi ambao wana personality tofauti tofauti wako kwenye kanisa. Lakini sasa alijua kwamba huyu Roho Mtakatifu akija kwenye kanisa kama msaada wa kuleta umoja, huyu Roho Mtakatifu atakuja na karama, na hizo karama zitakuwa sehemu ya kuleta umoja. If these people they can have this karama, maana yake umoja kwenye kanisa unaweza kufanikiwa, si ndio jamani? Sasa nataka tuende katika hizi karama ambazo Roho Mtakatifu Mungu ametupa. Karama ya kwanza kabisa linasema neno la hekima. Andika, ili uweze kujenga mahusiano yako na ndoa yako, you need neno la hekima. Listen to me. Tukizungumzia kuhusu karama za Roho Mtakatifu, this is supernatural. Tukisema kwamba neno la hekima, hii sio hekima inakuja based on your experience. Hii hekima haiji kwa sababu kuna maarifa ulionayo ndio na you are applying the knowledge you have and it's called wisdom. No. We are talking about supernatural wisdom. Na anasema kwamba neno la hekima.
Sasa kumbuka ni watu wawili tofauti, Mungu anawataka mwe pamoja. Mwanamke unakuja na wazo ya kwamba mimi nataka kuwa na biashara ya mkaa. Baba anakuja na wazo kwamba mimi nataka uwe na biashara ya kuuza kuku. Two different mawazo. Kumbuka Mungu anataka success mahusiano yetu, anataka tuwe na umoja. Kuna mawazo mawili yameletwa mezani. Lakini katika haya mawazo mawili, how are we going to come to a conclusion ambayo ina amani katikati yetu? We need wisdom. Sasa ukisoma hili neno, karama ya kwanza na Mungu sema neno la hekima. Wakati nazungumza na Roho Mtakatifu nikasema kwamba I want to understand kwenye mwanamke gani kwenye Biblia. So not all of them tutaangalia mwanamke, lakini katika neno la hekima, the Lord took me to Esther. Bwana Yesu asifiwe. Na nataka kukusaidia ujue kwamba namna ambavyo hili neno la hekima litakusaidia wewe kwenye ndoa yako na kwenye nyumba yako. Kumbuka Esther alikutana na changamoto ya kwamba Wayahudi wanatakiwa kuuawa, yeye akiwa pia Myahudi, lakini kumbuka alikuwa ameolewa na mfalme. Unapewa taarifa kwamba huko ukwenu kuna changamoto, ukweni huko kwenu yani kuna changamoto, useme kwenu. Then sasa una nafasi kwamba unatakiwa kuzungumza na mume wako juu ya hiyo changamoto ili atoe msaada, si ndio? Esther hapa anakutana na changamoto kwamba ni Myahudi na tayari Hamani anataka kuua Wayahudi na tayari law imepitishwa kwamba Wayahudi wanatakiwa kuuawa. Tukisoma tunaona namna ambavyo hii hekima au tuseme kwamba neno la hekima lilikuja kwa Esther. The Bible says alipopata hiyo taarifa, hekima ilimuongoza kufanya nini? Kufunga siku 3. Hakuona Esther ana panic. Yeah, watu wangu wanaenda kufa, nenda kwa mfalme. Ndio nakumbuka tayari kulikuwa kuna sheria kwamba you cannot just approach a king anyhow. Ukimapproach hajakuita kuna mauti na kusubiri. Kwa hiyo hekima ilimuongoza Esther kwamba I see kuna changamoto iliyopo. Lakini hekima ikampa subira, ikampa kuwa na posture fulani hivi ya kwamba kweli kuna changamoto, lakini hekima ilimuongoza kwamba hii changamoto inakuita kufunga. Lakini baada ya kufunga tunaona kwamba hii hekima ilifanyaje? Alipopata nafasi ya kuzungumza na mfalme, the Bible tells me kwamba Esther alipoenda kwa mfalme hakuanza kusema kwamba Hamani anataka kuua ndugu zangu, unataka kufanya jambo, wewe ndio umeshapitisha, alichukua ring yako. No, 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 no. Akamwambia mfalme, naomba niwakaribishe kwenye karamu tuwe na dina, si ndio? Hekima ilimuongoza. Alipofika ule muda wa chakula, the Bible tells me hakwenda immediately akamwambia kwamba okay, mmefika sawa, okay, Hamani. No, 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 no. Hata ile awamu ya kwanza alivyomkaribisha mfalme, the Bible tells me mfalme alivyomuuliza kwamba shida ni nini, what do you need, akaambia naomba mje tena kesho. Kwa hekima ilimuongoza kwamba now is not the time to speak. Hatujui moyo wa mfalme ulikuwaje, yamkini asingeweza kubeba kumfavor Esther by then. Sio, umeelewa? These are the things that you need to understand kwamba kwenye ndoa kuna changamoto zinakuja, zinatoka ukweni au kwenu. Hautakiwi kuja kuwa na approach mume wako anyhow. Hekima itakwambia now it's time to speak and now it's time to keep quiet. Now it's time to pray. Now it's time to talk. Kwa sababu kinachotokea ni kwamba when we don't have wisdom, tutakuwa kwamba tuna speak when the time is not right. And out of us speaking when the time is not right, tutagundua kwamba katika hiyo conversation no unity is being achieved. Hekima kupitia hii karama italeta umoja. Kumbuka kusudi la Roho Mtakatifu kupitia hii karama ni kuleta umoja kwenye kanisa. Manake karama ya hii Roho Mtakatifu pia inatakiwa kuleta umoja kwenye nyumba zetu, umoja kati ya mwanamke na mwanaume. Kwa hiyo manake hekima ukiwa nayo hii itakuja sasa pale ambapo kuna changamoto kwenye familia. Utagundua kwamba hii changamoto unayokutana nayo Roho Mtakatifu, hiyo hekima itakwambia kwamba don't tell your husband, pray. Jamani, it's not everything that you need to tell your husband. It's not everything. Even the certain things that God shows you, it's not supposed to tell your husband. There is a call to pray. Kama binti unaweza kwamba mimi, boyfriend wako kwanza ni boyfriend, but you want to tell him everything, everything. Sio sawa. Huyo mwanaume bado hata hajakuvalisha pete, haujawa bado mke. Kuna vitu vingine hautakiwi kumwambia.
Lakini mabinti mnakuwa wazi, you are too open. Anajua mshahara wako, anajua vingi. He knows a lot. Why? Kwa sababu neno la Mungu linaambia kwamba hata Rebeka wakati anaenda kwa Isaka, kabla hajamfikia Isaka, the Bible tells me akajifunika. Manake alivyoingizwa kwenye ile tent akajifunua. Wewe hata hujaingizwa kwenye nyumba kwa mke, tayari umeshamwonyesha kila kitu. Baba yangu, mama yangu, kaka yangu, mjomba yangu amefanya hichi, tuko hivi, tuko. Why? Don't share everything. Lakini hata tukiwa kwenye ndoa, this I've learned, not everything that God shows you must tell your husband. Kwa sababu sasa Mungu anakupima hekima yako kwamba anachokuletea, I want you to pray. Ukishare na mume wako hichi kitu, I'm telling you, hakitaleta umoja katikati yenu. You need to pray. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona kwamba karama hii ya neno la hekima it's needed kwa sababu tutakuwa na huo utofauti. Kuna changamoto zitakuja, lakini hili neno la hekima litatupa sharpness and how to solve the problem without kusababisha separation, disunity katikati yetu na wenza wetu. Tumeelewana wapendwa? La pili, neno la Mungu linatuambia kwamba karama ya pili na nguzo tuseme ya pili ni neno la maarifa. You need neno la maarifa. This is supernatural. Haujui kila kitu. Haujui kila kitu. Utasoma, you cannot know everything. Neno la maarifa, this is supernatural knowledge ambayo Mungu atakupa juu ya mume wako, Mungu atakupa juu ya huyo boyfriend. He will tell you supernatural knowledge ambayo unajua, atakwambia kwamba huyu kijana ana changamoto 1 2 3. Hata kufaa kwenye ndoa. That is supernatural knowledge. Lakini hii knowledge niipenda, nilimuona mwanamke mmoja I really admire and appreciate kwenye Biblia. Alikuwa ni mke wa Musa, Sipora. Napenda huyu mwanamke alivyoona kwamba mume wake amepewa assignment na Mungu kwenda Misri kwa ajili ya kukomboa wana wa Israeli kutoka kwenye utumwa kwenda kwenye nchi ya Kanaani. Neno la Mungu linaambia wakati Musa anaenda, Mungu akataka kumuua Musa. Unaona? Mungu akataka kumuua Musa. Kwa nini? Kwa sababu kuna issue ya agano alikuwa hajalitimiza, yani kufuata utaratibu. Neno la Mungu linaambia kwamba Sipora, what she did, akaenda kwa sababu Musa alikuwa hajamtahiri mtoto wake, akamtahiri mtoto wake. Baada ya kumtahiri mtoto wake, Mungu akamwachia Musa. You can see that mindset, hiyo supernatural, kwa sababu mume wake anakufa, anasaidiaje ili mume wake asife? Changamoto nini? The Roho Mtakatifu, I am sure, kupitia hii supernatural akamwambia, my friend, hapa mume wako anaenda kufa, huyu mtoto hajatahiriwa. But the moment alipomtahiri yule mtoto, Mungu akamwacha Musa aendelee na assignment. Tunarudi kwenye ndoa zetu, tunarudi kwa waume zetu. Kuna hii supernatural knowledge ambayo ukiipata, kuna changamoto ambazo mume wako anaweza kukuletea za ofisini. Through this knowledge utaweza kuzisolve. Mume wako yuko kazini amesingiziwa, sijui ameiba, amefanya nini. Hatua ya kwanza ni kuambia kuquit a job, kuquit that job. Hatua ni kumwambia kwamba fight the case. Sio hicho kitu. Sasa ukiwa huna hekima ya Roho Mtakatifu unaweza kufanya maamuzi quit, wakati Roho Mtakatifu anataka kupitia hii karama akupe mawazo ya kwamba mwambie huyu akae kazini, I'll fight his battle. Kuna changamoto inakuja kwamba kuna mnadaiwa, madeni ni makubwa kwenye familia, benki inataka mlipe. Mume wako anakuambia kwamba oh, kuna ile gari hapa tuuze, sio kuna hichi kiwanja tuuze. Je, una karama ya Roho Mtakatifu atakwambia unatakiwa kufanya nini au mnatakiwa kufanya nini? Wakati unaweza kuuza, Roho Mtakatifu anaona kwamba kuna mtu amekunyanyua divine helper wa kusolve that problem. Leave mali alone. Leave hicho kiwanja. Kuna mtu ambaye ameandaa kwa ajili ya kukupa msaada. Do you see what I'm talking about? Ndio maana tunahitaji hii karama ya neno la maarifa. Ni neno la maarifa litakuja kwenye situation ambazo ni emergency. Now one thing I like this word, wakati nasoma when I was young, nilikuwa nasema kwamba hizi karama to one is given, mmoja amepewa neno la hekima, mwingine amepewa neno la maarifa. Unajikajua kwamba it was just okay, niombe tu kwa ajili ya neno la hekima, nisiombe neno la maarifa kwa sababu it is given to one. Lakini Roho Mtakatifu akanifundisha akaniambia, say no, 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 I said the manifestation, ufunuo. The manifestation is given to one. Manake Hajatupa limitation ya kuwa na hizi karama, lakini namna ambavyo atazimanifest moja moja. Maanake mume wako anaweza kuleta jambo, Mungu akaachilia neno la hekima kupitia yeye. Wewe Mungu anaweza kupitia hiyo karama ya neno la maarifa akaachia maarifa sahihi kwa mume wako. Hivi unanielewa? Kwa hautakiwi kusema kwamba mimi niombe tu Mungu anipe neno la maarifa. Oh Mungu naomba nipe neno la hekima. No, hizi karama zote tisa tunazihitaji kwa sababu haujui when the Holy Spirit will need to manifest that grace. Hiyo karama. Ndio maana all of us tunahitaji neno la hekima. All of us tunahitaji neno la maarifa kwa sababu hizi ni karama ambazo Mungu aliziachia kwenye kanisa kwa ajili ya kuleta umoja katika utofauti ulionao. The same thing. Tunatofautiana kwenye mawazo. Lakini hii karama itatusaidia kwamba tutatoa maamuzi ambayo mwisho wa siku tukiona hayo maamuzi tumeelewana, familia iko tight, mume na mke wako sawa sawa. Cha pili, muda unaenda. Imani. Unahitaji karama ya imani. Believing the impossible. Kila mtu anahitaji karama. Imani. Neno la Mungu linatuambia kwamba wakina Abraham na Sara ni mama na baba wa imani. Kwa nini? Pale ambapo miili yao ilikuwa ni impossible kuwa na watoto, kupitia ile imani, that was a supernatural faith. Sio imani ya kawaida. Kuna mazingira ambayo umeambiwa kwamba this is impossible physically, scientifically it's impossible. Lakini imani itakwambia kwamba you know what? Yesu una miaka 40 lakini you get married. Imani inakwambia hivi, believe you are going to get married. And kuna namna ambavyo you just believe. Bado tuko katika huu mwezi wa Julai, lakini hii imani itakwambia kwamba according to the word of God, hii imani itakusaidia kwamba kabla ya Disemba utavalishwa pete. This is supernatural faith. Mazingira hayakubaliani, yaani ukiangalia hakuna hata huyo mwanaume, lakini hii imani, what you to do, ukiwa na hii imani itapull. Faith ina attract. This faith you need it in your marriage. Kuna delay ya uzao, this faith will help you. Kuna delay kwenye kazi, this faith will help you. Kuna sehemu nyingine qualifications za certificate hazitakusaidia, lakini hii imani ukimwamini Mungu atakupa upenyo. Kingine ambacho tunakiona ni karama ya uponyaji. Jamani, Mungu anataka kuja nyumbani kwetu kutuponya. Lakini nani ambaye yuko na utayari kubeba hiyo karama ya uponyaji? When I read the Bible, I've come to realize kwamba Yesu alikuwa anapita sana nyumbani kuponya ati. He was always in the houses to heal and deliver. He was always in houses. Manake lazima tutengeneze mazingira yetu nyumbani kwetu. Mazingira nyumbani yaweze kumkaribisha Roho Mtakatifu kuoperate uponyaji. Kuna magonjwa tumeambiwa haiwezekani hospitalini, lakini Roho Mtakatifu anaweza mambo yote. Manake hii karama ya uponyaji tukimsihi Roho Mtakatifu atupe, manake nyumbani kwetu tutaona uzima. Karama ya tano, matendo ya miujiza. Miujiza. Lazima tujue miujiza sio tu kwamba Agano la Kale na Agano Jipya ni miujiza inatakiwa itoe. Hata leo hii Mungu anataka kufanya miujiza. Sasa it depends wewe muujiza kwako ni nini. Ukisoma kwa yule ambaye alikuwa haoni toka amezaliwa, alikuwa kipofu. Then Mungu alivyomponya, according to that man, hiyo ni muujiza wake. Kuna yule aliyekuwa amekaa kwenye temple, alikuwa ni kiwete hatembei. Wakina Peter walivyomponya, ule ulikuwa ni muujiza. Kwako inaweza kuwa ni muujiza kwamba you know what, haijawahi kwenye familia yenu kujenga gorofa. Hilo gorofa mume wako anakuambia kwamba I have this vision na kujenga gorofa. Bank account inasoma, hey, kuna ile deni. Lakini sasa unajua kuna namna ambavyo you need to believe. Believe inawezekana. Kwa sababu kuna vitu ambavyo Mungu atavifanya very unique kwenye familia, na hivyo vitaisha historia kwamba kuna Mungu alivisit huko. Sasa Lazima tuwe wanawake ambao tutakubali kubeba hizi karama, kuzipokea. Tumpokee Roho Mtakatifu, tupokee hizi karama ili tuone zina manifest kwenye ndoa zetu. Kwa sababu the only way we can arrive to the unity ya mwili mmoja, unity kwenye familia, unity na watoto wetu. Karama hizi zinahitajika, miujiza. Lingine, and I like this. When I was reading this word, nikawa nawaza mwanamke ambao she did something amazing ambao hata tunaweza kusema ni muujiza kwenye familia. Kwa mimi nilimwangalia Deborah. Deborah, she went to fight the battle. Alienda akafight. Lakini you can see when she was going to fight that battle, the Bible says even the stars are fighting. On her behalf. Si umeonyesha kitu? Haijawahi kutokea. Wewe umeshasikia kokote ambapo kuandikwa kwamba the stars are fighting. But huyu mwanamke huyu kuna kihistoria amekiweka kwenye ukoo wake na familia yake kwamba as she went to battle she observed even the stars they are fighting on her behalf. What miracle are you going to make sure unaiacha kwenye familia yako kama historia? Kuna Mungu ambaye anaweza kufanya miujiza. Ni mtoto ambaye hatembei. Can you believe God to make that child walk? Ni pale ambapo imesema kwamba kwenye hii familia hauwezi kuzaa bila kuwa na mtoto. Can you believe God? Kwako inaweza kuwa ni miracle, haijawahi kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Karama ya pili tunaiona ni unabii. Unabii. Hii karama ni ya muhimu, lakini hii karama Mungu anatakiwa kutusaidia sana. Kwa sababu this karama itakuonyesha vitu. Itakupa uwezo wa kuona kwenye ulimwengu wa roho, itakupa uwezo wa kuona vitu kuhusu mume wako, vitu kuhusu familia. It's a very good gift au karama. Lakini sasa kitu ambacho tunatakiwa tuwe waangalifu wapendwa. I've come across kwamba watu wengi ambao wana operate katika hii gift. Why is it kwamba hii gift you are operating with it, lakini mbona haileti umoja? Mimi ndo kitu ambacho napata nacho shida. Why is it kwamba unachokiona mwisho wa siku hakileti umoja katika kati yako wewe na familia yako? Mbona unachokiona kinaleta uadui kati yako wewe na yule ambaye ulionaye kazini? Kwa nini unachokiona kinaleta uadui kati yako wewe na bosi wako? Ndio hapa tuna question kwamba who is showing you what you are seeing? Kwa sababu kusudi la Roho Mtakatifu kuachilia hata karama ya unabii kwenye kanisa, na unabii unatakiwa kutumika kwenye nyumba zetu, ni kwa ajili ya kuachilia umoja. Akuonyesha vitu ambavyo utaingia kwenye ulimwengu wa roho, utaanza kuomba. Utapush vitu kwenye maombi. Chochote ambacho Roho Mtakatifu anakuonyesha, it's a call to prayer. Sio kunyanyua uadui. Sasa ukijua kwamba hii karama ina operate ndani yako, ni pale ambapo Roho Mtakatifu atakuonyesha, and the next thing you pray. Lakini kile ambacho unaona unakionyesha, next thing wewe na mume wako mnagombana, wewe na watoto wako mnagombana, au wewe na bosi wako kazini mnagombana, mara ni mchawi, mara haya. Hapo tunarudi kwamba why would the Holy Spirit show you? Mwisho wa siku kuna hii disunity inatokea. Because one thing I've come to realize about the Holy Spirit, if he knows that you are not mature enough to handle, he will keep quiet for the sake of peace. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunahitaji karama ya unabii. Hii itatusaidia kujenga familia zetu. Kuna vitu ambavyo Roho Mtakatifu atakuonyesha ni kwa ajili ya kuomba na kumsihi Mungu alete mabadiliko. Kuna karama ya kupambanua roho. And I like the fact that kwamba hizi zinaambatana. Kwa nini karama ya kupambanua roho? Kwa sababu mwisho wa siku mume wako atakapoongea au yule kijana akiongea vile vitu ambavyo unajua kabisa kwamba huyu sio Mungu. Ukiwa na hii karama ya kupambanua roho utaweza kujua kwamba huyu ni Roho Mtakatifu anazungumza na huyu sio Roho Mtakatifu anazungumza. Hivi vinahitajika nyumbani kwetu. Hivi vinahitajika kwenye ndoa zetu. Hizi zinahitajika kwenye familia. Pale ambapo mume wako anazungumza, is this God talking? Kwa sababu wengine tunawaza kwa sababu waume zetu hawaendi kanisani kama sisi tunavyoenda, hawafungi kama sisi tunavyofunga. Tunawaza kwamba Mungu hawezi kuwatumia kuzungumza na sisi. Na pale ambapo tunapishana na Mungu, kwa sababu Mungu anazungumza kupitia vinywa vya waume zetu, tunakataa sio Mungu kwa sababu hatuwaoni wakifunga, hatuwaoni wakienda kanisani. Lakini nafasi zao themselves, it calls for God to talk to them. Nafasi zao tu kwa the head of the family, Mungu anatakiwa kuzungumza nao. Whether wanaomba hawaombi, hiyo nafasi tu inampa Mungu ruhusa ya kuzungumza nao. Kwa Hiyo unahitaji kujua, kwa sababu mume wako ni kichwa. Unatakiwa kujua kwamba huyu anazungumza ni Mungu. Ndio maana unahitaji karama ya kupambanua roho, kwa sababu it's a spirit that speaks within a person. Ni nafsi yake inazungumza. Hayo ni mawazo yake, ni mawazo ya Mungu au ni mawazo ya rafiki yake au jirani analeta kwenye familia. Na haya mawazo mwisho wa siku tunawaza, katika hayo mawazo yanaleta umoja kwenye nyumba, yanaleta unity katikati yetu. Kwa sababu mume anaweza kuja na wazo ametoka kwa mama mkwe, ametoka kwenye nyumba yao, analeta, lakini hilo wazo haliji kujenga. Sasa ukiwa na hekima, ndio hapa tunarudi, utajua namna ya kujibu. Sio, umeelewa? Ukiwa na hekima, neno la hekima, mume akija na wazo ambalo unajua kabisa kwamba hili wazo halileti umoja katikati yetu, hekima ya Mungu itakwambia namna ya kujibu. Kwa sababu sio jibu moja is equal to all. Leo hii mtu anaweza kuja mama mkwe anasema kwamba nipe hicho kitovu. Roho Mtakatifu akakwambia kwamba mwambie mama mkwe kwamba hapana, imani yangu hairuhusu. Mwingine Roho Mtakatifu anaweza kumpa jibu la tofauti ya kwamba mwambie mama mkwe hicho kitovu nimekichoma. Sio maana kitu. Those are two different answers. Sasa hatuwezi kuapply one answer, tuna familia tofauti tofauti. Na ndio maana Mungu anasema kwamba katika utofauti kuna namna ambavyo the Holy Spirit will lead you to respond kwa mama mkwe, respond kwa wakwe, au respond kwa mamako kwamba yeye anataka kitovu. Mwambie kuna hekima ambayo Mungu atakupa as you are responding to her, utagundua kwamba huyu mama hatakuchukia. Ndio maana sasa utagundua kwamba hizi karama zimekuja kwa ajili ya kutujenga. Hivi vitu ambavyo vinaendelea tamaduni, hivi vitu tamaduni hizi ambazo sasa tunataka kupambana nazo, hizi karama za Roho Mtakatifu zitatusaidia namna ya kujibu. Aina za lugha, kunena kwa lugha. Wapendwa, maneno yanaishaga kwenye maombi. Wakati mwingine mtu unachoka kuomba kwa sababu you only know how to speak kwa lugha ya kawaida. Na lugha ya kawaida ukiwa unaomba tu kwa lugha ya kawaida utachoka. Maneno yana mwisho. But when you're able to speak in tongues, you can pray. Now, mimi naweza kuomba lakini nimegundua kwamba it's grace. Kwa sababu mkesha wangu siseme, I don't speak a lot in tongues, but my point ni kwamba kuna vitu you need to push them kupitia tongue. Sio, umeelewa? Yaani kuna maombi unaomba lakini ili kupush zaidi you need to speak in tongues. Unaweza kuomba unaombea kuhusu uzao, unaweza kuombea kuhusu ndoa. Leo unaamka, Mungu naomba nisaidie nipate mume, naomba nipate mume, naomba nipate mume. Okay. Lakini sasa unahitaji ku speak in tongues. As you are speaking in tongues, kuna namna ambavyo Roho Mtakatifu anaweza kuzungumza nawe kuhusu, you know what? In the next 6 months, as you are speaking in tongues, Roho Mtakatifu anaweza kukupa scriptures. Ndio maana kila mtu anatakiwa ku desire to speak in tongues. Bwana Yesu asifiwe. Karama ya nyingine ya mwisho ni tafsiri za lugha. You know, as you are speaking in tongues, you know what you are speaking. Kwa sababu huyo ni Roho Mtakatifu anazungumza. Lakini do you know what he's saying? Kuna wakati tunatakiwa tujue kile ambacho tunakinena. Mara nyingi we don't hear a lot of preachers talking about tafsiri ya tongue. Lakini wakati mwingine tunahitaji kujua Mungu anataka kutuambia kile ambacho anazungumza na sisi. Kwa manufaa yako, kwa manufaa ya mume wako, kwa manufaa ya watoto wako. Ukiangalia hizi karama 9, hizi zote hizi Roho Mtakatifu aliziachia kwenye kanisa na ziko kwenye kanisa kwa ajili ya kujenga umoja kanisani. Roho Mtakatifu anatuambia kwamba anafananisha familia yetu na kanisa. Kama ameachilia hizi karama kwa ajili ya kujenga kanisa, maanake we need this karama kwa ajili ya kujenga familia zetu. We need hizi karama kwa ajili ya kujenga ndoa zetu. Na hatuhitaji moja. We need all of them. Manifestation of it itakuja pale ambapo Roho Mtakatifu anataka kumanifest hii karama kwa ajili ya kusolve hii problem, kwa ajili ya kuleta hii solution, kwa ajili ya kusogeza familia hatua moja kwenda nyingine. Utagundua kwamba if we can achieve this, because this is supernatural, utagundua kwamba hata kama ukiolewa na mwanaume ambaye he's not as church go as you go, utagundua kwamba mnaweza kuishi pamoja. Mnaweza kuishi pamoja. Kwa sababu utajua namna ya kurespond, Utajua namna maarifa, Roho Mtakatifu atakupa maarifa namna ku solve problems. Utagundua kwamba utakuwa na imani ambayo sasa huyu mwanaume ambaye unajua kabisa kwamba analewa, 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 lakini kuna imani ulionao kwamba this man will change. Everybody else is looking at your marriage as a failure, lakini una imani kwamba hii ndoa itasimama. That is supernatural faith. Kwa sababu mazingira yote yote, wakwe, ndugu zako wanakuambia hii ndoa is a failure, lakini hii imani, kwa sababu ni kusudi la Mungu kwamba hii ndoa isimame, utagundua kwamba hii imani to tell you to stand, fight for your marriage, fight for your relationship. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linatuambia hivi vitu vyote tunaweza kuvipata tukiomba. Katika hii awamu ya mwisho ya maombi, natamani moyo wako ufunguke because we need, tunahitaji Roho Mtakatifu, tunahitaji karama zote hizi. Wengine wanaweza kuwa una karama ya hekima, lakini huna karama ya maarifa, huna karama ya uponyaji, huna karama ya miracles. Hivi vyote viko available for us, but neno la Mungu linasema mwenye kiu na aje kunywa. Natamani leo hii ufungue moyo wako. Hii awamu ya pili natamani you connect yourself to the Holy Spirit. Sitamani hata kukuwekea mkono. Natamani kiu yako, Mungu akutane na kiu yako, akunyweshe, akujaze na Roho yake Mtakatifu. Lakini sasa uwe mama, sio tu umejazwa na Roho Mtakatifu, lakini please may this kiu iwe kwa ajili ya mume wako pia, na yeye ajazwe na Roho Mtakatifu. Through you may your husband encounter the Holy Spirit. Through you may your children encounter the Holy Spirit. Tusisubiri mpaka ibada za ujazo wa Roho Mtakatifu. Wewe ukijazwa, wajaze, wewe ni mama. Naomba praise team mje mbele. Sijui wako wapi Mungu wangu. Praise team naomba mje mbele. Haya ni maombi kama dakika 15 20. Wangapi mmenielewa? Wangapi mmenielewa? Binti, unataka kujenga mahusiano yako na kijana. Kuna vitu vingine hata sio vya kusema kwamba inawezekana. Inawezekana kwa sababu Roho Mtakatifu anaweza kumweka mtu yoyote wakawa pamoja na wakafanikiwa kwenye mahusiano. He is able to do it. He's able. Mimi mume wangu ananiambia kwamba me I can live with anyone. It's true, my husband can live with anyone. Why? Kwa sababu ya neema ambayo alionayo, hizo karama ziko ndani yake. Why can't you live with that man? Why can't you? Why kwa nini unamwona huyo kijana anasema kwamba this man cannot be my husband? Why can't he be your husband? Why do you think that your neighbor's husband is better than your husband? Hakuna cha better. Ni wale ambao wameweza kucapture the word, wakaifanyia kazi. Every time we apply the word of God in our lives, tukicooperate na Roho Mtakatifu na Mungu, our husband they become better, we become better, our children become better. Lakini mimi sikudanganyi kwamba utasema utaenda kujenga ndoa kufikia umoja kwa mikono yako mwenyewe. Ni uongo. Kama Yesu aliona kwamba ili kanisa liweze kujengeka likasimama, Roho Mtakatifu anahitajika. Ukiwaza kwamba unaweza kujenga hiyo ndoa yako, kusimamisha ndoa yako without the help of the Holy Spirit, utakuwa unakosea. Natamani usimame hapo ulipo. Ni karama gani ambayo unatamani Roho Mtakatifu aachie kwako siku ya leo? Moyo wako una kiu na karama ipi? Je, ni imani ambayo huna? Je, ni karama ya uponyaji? Je, ni karama ya miujiza? Je, ni karama ya kunena kwa lugha? Je, ni tafsiri ya lugha? Karama ziko 9, zote ziko available kwako, lakini moyo wako una kiu na ipi? Katika huu muda ambao anaenda kutuongoza kwenye maombi, naomba kuuliza, kuna mtu yeyote ambaye hajaokoka katikati yetu? Kuna mtu yeyote ambaye anahitaji kuokoka katikati yetu? Yeyote ambaye anataka kumpa Yesu maisha yake? Hii instruction ambayo Mungu alinipa. Mtu yeyote anataka kuokoka, anahitaji kuokoka, kama anahitaji kuokoka unaweza kuja hapa mbele. Remember the Holy Spirit told me this. Mtu yeyote anahitaji kuokoka na kukaribisha hapa mbele, si anakuomba hapa mbele. Mtu yeyote anahitaji kuokoka.
Kumfuata
Kama unahitaji kuokoka, kama unahitaji kuokoka na kukaribisha hapa mbele. Njoo ujenge mahusiano yako na Mungu, Roho yake Mtakatifu akae ndani yako.
Kumfuata Yesu sitarudi,
Kama unahitaji kuokoka, na kukaribisha mbele. Yule anahitaji kumpa Bwana Yesu maisha yake, na kukaribisha hapa mbele. Ni Roho yake Mtakatifu ambaye atakuja kwako kwa ajili ya kujaza, lakini pia kujenga nyumba yako na mahusiano yako.
dunia
Na kukaribisha mbele. Kama unahitaji kumpa Bwana Yesu maisha yako, karibu. Na wengine wanakuja kujenga mahusiano yao upya, karibu, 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 karibu.
msalaba mbele,
Dakika moja zaidi, njoo mpe Bwana Yesu maisha yako. Njoo mpe Bwana Yesu maisha yako. Wale wanahitaji kuokoka. I remember the Lord told me this, akaniambia kwamba ongoza sala ya toba. Karibu. Yes. Ndio hao ambao Mungu aliwaona. Karibu. Njoo mpe Bwana Yesu maisha yako. Hiyo ndo atajenga maisha yako, atajenga nyumba yako, atajenga familia yako, mume wako atamjenga. Njoo mpe Bwana Yesu maisha yako. Nakupa dakika chache, sekunde. Kama kuna yeyote anataka kumpa Bwana Yesu maisha yake, na kukaribisha hapa mbele.
Sitarudi.
Amen. Biblia inasema mwenye dhambi mmoja anapotubu kunakuwa kuna furaha kubwa sana mbinguni. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili yenu. Naomba mnifuatishe maneno haya. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Ninatubu dhambi zangu zote. Ninaomba unisafishe na unitakase kwa damu yako. Mungu, ninakuja mbele zako. Ninaomba kwako unipe Roho wako Mtakatifu. Ninaomba unisaidie, niache dhambi zangu zote. Shetani asinishinde, majaribu yasinishinde, dhambi isinishinde. Roho wako Mtakatifu ukamwachilie ndani yangu siku hii ya leo, e Bwana. Ninaomba fute jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Andika jina langu kwenye kitabu chako cha uzima. Amen. Naomba nimshukuru Mungu kwa ajili yenu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai, asante kwa ajili ya hii neema ya wokovu ambao umeiachilia katikati ya watoto wako na watumishi wako haya. Mungu, ninawakabidhi mikononi mwako kuanzia saa hii. Ninawatenga na kila nguvu ya giza, ninawatenga na kila kitu ambacho wamekipitia kabla hawajaokoka. E Bwana, adui asipate nafasi yoyote ya kuwafuatilia maisha yao. Kuanzia leo hii wameingia kwenye kundi lako, hawa wapo kwenye zizi lako. Roho yako Mtakatifu akaingie na kuwajaza ndani yao na kuwasaidia katika maisha yao wa wokovu. Ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru. Amen. Basi tumpigie Bwana Yesu makofi kwa ajili yao. Nitaomba utaenda pale kwa dada atawaandika majina yenu. Amen.
Tuna dakika kama 5, 10 tuahirishe ibada. Naomba ufungue moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. The Lord told me kwamba lazima niongoze sala ya toba. So hiyo tumemaliza. Roho Mtakatifu yuko kwa ajili ya kukutana na wewe. Kwenye hii awamu ya pili natamani wewe uengage moyo wako na Mungu akuhudumie ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unachokiomba Mungu atakupa. Neno la Mungu linasema kwamba wanafunzi walivyokuwa wameketi Yerusalemu, Roho Mtakatifu akashuka akawajaza. Hakuna aliyomwekea mkono, alishuka akawajaza. I want that to happen to you today. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nyosha mkono wako juu. Zungumza na Bwana Yesu kile ambacho unakitamani. Zungumza na Bwana Yesu, mwambie unataka Roho yake Mtakatifu. Mwambie unahitaji karama za Roho Mtakatifu. Mwambie unahitaji ujazo wa Roho Mtakatifu. Zungumza naye, zungumza naye. Zungumza naye, His presence is here. Uwepo wake uko katikati yetu. Uwepo wake uko katikati yetu. Uwepo wake uko katikati yetu. I want you to speak to him. Zungumza na kile ambacho unakihitaji. Zungumza na kile kwa kile ambacho unakihitaji, zungumza naye. Zungumza naye, zungumza naye, zungumza naye, zungumza naye. Nakupa dakika moja ya kuomba, zungumza naye. Zungumza naye. Yes, Lord. Shebreketa la sia lavanta. Shabrakata la kata bakata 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 bakata. Lebreketa la kata bakata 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 bakata.
Jebreketa basia la manto lokata bakata bakata. Jabrakata la sia la manto lokata basata la manta. Lebeyenta la kata bakata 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 bakata. Lebeyeta la kata basia la manto loketa. Jebeyeta kalabanto loketa bakata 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 bakata. Labayanto loketa basia la manto loketa. Yes, Lord. Yes, Lord. Piga kinanda taratibu. Nyosha mkono juu. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Sisi tuna kiu. Fungua moyo wako. He's moving. He's moving. Just focus on him. Yes. Akasema atashuka kama mvua. Alisema atashuka kama mvua. Atashuka kama mvua. Atashuka kama mvua. Yes, Lord. Come, Lord. Come, Lord. Come, Lord. Wengine wanajazwa na Roho Mtakatifu as you are speaking. Roho Mtakatifu anashuka kukujaza. Roho Mtakatifu anashuka kukujaza. Wengine hapa mnajazwa na Roho Mtakatifu as I'm speaking. Roho Mtakatifu anashuka kama mvua. Anashuka kwako kukujaza, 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 kukujaza. Yes, Lord. Yes. Yes, something is happening. The atmosphere is changing, is shifting. He's moving. Yes, Lord. Fungua moyo wako, fungua moyo wako, fungua moyo wako. Fungua moyo wako, fungua moyo wako, fungua moyo wako. Yes, Lord. Roho Mtakatifu nakuruhusu. Ukasema utashuka kama mvua. Tazama Mungu, tuna kiu. Tuna kiu, tuna kiu. Tunakuruhusu sasa ushuke ndani yetu. Ninakuruhusu sasa Roho Mtakatifu ushuke ndani yetu. Ninakuruhusu ushuke katikati yetu sasa. Ushuke kwenye kila kiu ambayo unaiona. Kila kiu unayoiona, shuka. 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 Shuka, Lord. Shuka. I feel the power of God. I feel the power of God. I feel the power of God here. I feel the power of God. I feel the power of God. I feel the power of God. Receive him. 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 Mpokee sasa ndani yako. Mpokee sasa ndani yako. I feel him is coming. He's here. He's here. He's here. Receive him. Receive him. Mwingine ni kiu. Ni kiu ya hekima. Mpokee hekima. Mwingine ni kiu ya hekima. Mpokee hekima. Pokea hekima sasa. Pokea hiyo hekima sasa. Pokea hekima hiyo sasa. Ipokee hiyo hekima sasa. Wengine ni karama ya maarifa. Pokea. Pokea hiyo karama sasa. Pokea hiyo karama sasa. Pokea hiyo karama sasa. Is here. Receive him. Receive him. Mpokee ndani yako sasa. Fungua moyo wako. Fungua moyo wako. Fungua moyo wako. Mwenye kiu anasema na anywe. Anywe karama ya hekima. Anywe karama ya hekima. Apokee karama ya hekima. Mwenye kiu karama ya hekima apokee sasa. Walikuita mjinga muda mrefu, pokea hiyo karama ya hekima. Walisema ni mwanamke mjinga, pokea hiyo karama, inaenda kukuheshimisha kwa wake zako.
Inaenda kukuheshimisha kwenye ndoa yako. Pokea hiyo karama. Wengine ni karama ya unabii. Roho Mtakatifu anasema pokea sasa. Pokea hiyo karama sasa. Utaona vile ambavyo havijawahi kuonyeshwa kwenye familia. Utasimama kwa kuwa na kuaminia, utaomba. Na naamini kwamba utaomba. Na naamini kwamba akikuonyesha utaomba. Pokea. Yes, Lord. Sitakugusa, yeye atakugusa leo. Yeye ndo atakugusa leo. Yeye ndo atakugusa, yeye peke yake atakugusa. Atakugusa. Wengine ni karama ya uponyaji. Kupitia mikono yako Mungu ataponya wengi. Pokea hiyo karama. Wengine Mungu atatumia mikono yako pokea wengi. Pokea hiyo karama sasa. Pokea hiyo karama sasa. Pokea hiyo karama sasa. Hiyo ni karama ya uponyaji. Utaponya wengi. Utaponya wengi. Utaponya wengi. Hata magonjwa ya ukoo utawaponya. Kupitia wewe magonjwa ya ukoo utaponywa. Magonjwa ya ukoo Mungu atakomesha kupitia wewe. Kwa kuwa kwenye mikono yako ataponya wengi. Ataponya wengi sana sana. Atakuja nyumbani kwako kupitia wewe. You be his contact person kwenye nyumba yako. Pokea. Kuna watu kwa sababu yako Roho Mtakatifu ataachilia uponyaji. Uponyaji kwenye nyumba yako ataachilia. Uponyaji wa moyo. Wengine Mungu atatumia kama counselor. Kwa counsel wengine kuponya mioyo yao. Pokea. Pokea uponyaji sasa, pokea. Ni hilo kusudi la Mungu. Pokea, pokea, pokea. Ni Roho Mtakatifu anataka kukupa. I feel his power. I feel his presence. Wengine ni miujiza. Miujiza kupitia mikono yako. Miujiza kupitia mikono yako. Miujiza kupitia mikono yako. Kuna viwete watatembea kwa ajili yako. Kuna vipofu wataona kwa sababu ya hiyo karama anayoachilia kwako. Kuna viziwi wataona. Kuna macho watafunguliwa. Kuna uponyaji wa ubongo utafanyika kupitia wewe. Receive your grace. Pokea hiyo karama. Kuna wengine ni miujiza. Miujiza, miujiza, miujiza. Kupitia mikono yako Mungu anataka kufanya miujiza. Pokea hiyo karama sasa. Pokea hiyo karama sasa. Pokea hiyo karama sasa. Yes, Lord. Stay with the Holy Spirit. Stay in His presence. Bado hajamaliza. Ana meet kila mtu na kiu yake. Kila mtu na kiu yake. Amesema karama zote tisa leo hii anaziachilia katikati yetu. And moving as he's moving. Wengine ni imani. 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 Hawaamini kwamba itawezekana kuingia kwenye ndoa. Hawaamini kwamba anaweza kukaa kwenye ndoa. Kuna divorce. Kuna issue ya changamoto ya ndoa, lakini hii imani, hii imani, hii imani itakusaidia kwenye ndoa yako na kwenye familia. Receive it. Pokea hii karama sasa. Wengine ni karama ya imani, imani, imani. Imani, pokea, receive it. Receive it. I want someone to sing Shama. Stay in his presence. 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 I feel his power. I feel his presence. I feel his presence. Bado imani. Anaambia kwamba karama ya imani anataka kuachilia. Kuna wengine hapa ni akina Sara. Kwenye uzao unahitaji hii karama. Unahitaji karama ya imani. Imani, receive it. Receive it, receive it. Hospitalini wanakuambia haiwezekani, haiwezekani. Lakini hii imani inaenda kufanya iwezekane, iwezekane, yote yawezekane. Pokea hii karama sasa. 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 Pokea hii karama sasa.
Nguvu zako zinatenda,
Yes.
mkono wako
Tumenyenyekea kwako Bwana.
Roho
Mioyo yetu bado ina kiu. Ina kiu Mungu, ina kiu. Ina kiu.
mahali hapa,
Ina kiu. Wengine mnahitaji karama ya kupambanua roho.
zako zinatenda,
Kanua ya kupambanua roho.
Mnaweza kuona kwenye ulimwengu wa roho, lakini hamwezi kuona utofauti, hamjui utofauti. Na Roho Mtakatifu anataka kuachilia karama kwako, uweze kupambanua roho, uweze kupambanua roho. Kuna watu hapa Roho Mtakatifu anaachilia karama ya kupambanua roho. Unaweza kuona, unaweza kusikia, lakini unahitaji karama ya kupambanua roho. Receive it. Roho Mtakatifu anaambia naachilia hii kwa ajili yako sasa.
Shama, oh yeah, uko hapa nasi.
Receive it. Receive it. Receive it. Be sensitive. Receive it. Ni karama ya kupambanua roho anaachilia. Ni karama ya kupambanua roho anaachilia. Ni karama ya kupambanua roho anaiachilia. Receive it.
Shama,
Receive it. Receive it.
tunakuabudu, nguvu zako zinatenda,
I don't know what is it, but
mkono wako unagusa,
kuna neema ambayo Mungu anaachilia.
wako watawala mahali hapa
And this is special grace kwa ajili ya ndoa yako. This is special grace kwa ajili ya ndoa yako. Sio hata katika zile karama za but tell me I want to release special grace kwa ajili ya ndoa yako. Roho Mtakatifu nakuruhusu sasa. Neema. Ile neema kujenga ndoa. Wanawake wanahitaji kujenga ndoa zao. Wanahitaji kujenga mahusiano yao. Wanahitaji kujenga nyumba zao. Roho Mtakatifu nakuruhusu uachilie hiyo neema ya kujenga, ya kujenga, ya kujenga. I feel the power of God. Inashuka kwenye mikono. Inashuka kwenye mikono. Utajenga nyumba yako. Utajenga ndoa yako. Utajenga nyumba yako. Utajenga ndoa yako. Anaachilia kwenye mikono. Nyosha mikono juu. Wewe ni mwanamke ambaye utajenga nyumba yako. Atakutumia kujenga familia. Atakutumia kujenga familia. Nyosha mkono juu. Yes, Lord. Yes, Lord. Wewe pokea. Nyosha mkono juu. He's releasing it now. Wewe pokea. Nyosha mkono wako juu. He's releasing it kwenye kiu. Anampa hii grace. Pengine mahusiano yenu hayaeleweki, haeleweki, lakini hii neema itakupambania kwenye mahusiano yako. Hii neema itakutetea kwenye ndoa. Hii neema itakutetea kwenye ndoa yako. This is special grace. Receive it. Receive it. Receive it. Receive it. Receive it. Receive it.
wako unagusa
Kuna karama. Kuna wengine hawaneni kwa lugha.
mahali hapa Shama,
Wengine mnatamani kunena kwa lugha. Wengine mnatamani kuomba, neema ya kuomba. Neema ya kuomba. Neema ya kunena kwa lugha. Nenda kumruhusu Roho Mtakatifu achilie hii neema ya kuomba. Wanawake ambao wataomboleza nyumbani kwao wataomba. This grace is needed. Kwa sababu hata Yesu alijua kwamba kanisa linatakiwa kujengwa hata kwa maombi. And this is special grace hata mimi ninayo ya kuomba, ambayo namsihi Roho Mtakatifu achie kwako. Najua kwamba hii nilionayo ni neema ya kuomba. It's a special type of grace to be able to pray. 4 hours, 6 hours, 3 hours, 4 hours, 6 hours, 7 hours. Wengine mnatakiwa kukaa kwenye magoti masaa 5. Kwa sababu what you need to press and push in the spirit, it requires 5 hours of prayer. Hii neema Roho Mtakatifu anachia ndani yako sasa. Nyosha mkono wako juu. Roho Mtakatifu akasema tunatakiwa kuomba. Tunatakiwa kuomba. Tunatakiwa kuomba tusichoke. Lakini tunachoka kwa sababu hatuna hii neema. Tunaomba nje ya neema yako e Bwana. Roho Mtakatifu nakusihi karama ya kunena kwa lugha na karama ya kuomba uiachilie sasa. Uiachilie sasa. Just worship him.
Shama,
This is the last touch ambayo naenda kuachilia.
Jehovah Shama,
Lakini hii itaambatana na uwezo wa kupambanua, kutafsiri lugha.
Shama,
These Two go together. Wengine mnatamani kuweza kupambanua, kuweza kutafsiri lugha.
Uko hapa nasi.
Yes. Nyosha mkono juu.
Shama,
Lord.
Jehovah Shama,
Roho Mtakatifu nakuruhusu sasa. Ile neema ya kuomba na kuomboleza.
Shama,
Ile neema ya kuomba na kuomboleza.
tunakuabudu.
Ile neema ya kuomba na kuomboleza. Ninakusihi uiachie sasa.
Shama,
Ninakusihi shuke ndani yao sasa.
Jehovah Shama,
Ninakusihi shuke ndani yao sasa. Ninakusihi shuke ndani yao sasa. I feel the power of God.
Shama,
You need to receive it.
yuko hapa nasi.
Wengine as you receive it you begin to pray. Wengine mnapopokea mtajikuta mnaanza kuomba. Hiyo ni karama ambayo inashuka ndani yako.
Shama,
Hiyo ni karama ambayo inashuka ndani yako.
Jehovah Shama,
Wengine Mungu atakuingiza kwenye another dimension ya maombi. Another grace ya kuweza kuomba.
Shama,
Another grace ya kuomba. Another neema na dimension ya kuomba.
tunakuabudu.
Fungua moyo wako, fungua moyo wako, fungua moyo wako, fungua moyo wako.
Nguvu zako zinatenda, mkono wako unagusa, Roho wako watoa mahali hapa Shama,
Yes, Lord. Thank you, Holy Spirit. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Mwenye kiu na anywe sasa. Mwenye kiu na anywe sasa. Mwenye kiu na anywe sasa. Receive it. Pokea wewe ambao una kiu ya kuomba.
nguvu zako zinatenda, mkono wako unagusa, Roho wako watawala mahali hapa Shama,
Wewe ambao una kiu ya kuomba, pokea sasa. Wewe ambao una kiu ya kuomba, pokea sasa. Wewe ambao una kiu ya kuomba, pokea sasa. Wewe ambao ni kiu yako, wewe mwombaji, Roho Mtakatifu yuko juu yako sasa. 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 Receive the grace.
Shama,
Receive hiyo karama sasa. Hiyo karama ya kuomba na kunena kwa lugha.
Jehovah Shammah, Shama.
The Holy Spirit is here and His presence is here. Fungua moyo wako. Kuna wanawake hapa, you need to pray. Kuna vitu havitaenda kama hautaomba, hautaomba. Na hiyo dimension ya kuomba Mungu anataka kuingiza kwenye another dimension ambayo itaambatana na tongue mpya ya kuomba, another dimension of tongue. Paulo akasema kwamba ananena kwa lugha zaidi ya wote. Maanake kuna dimension ya tongue ilimpeleka hata to the third heaven. Kuna dimension ambayo itakupeleka hata kwenye mbingu ya tatu. Utaweza ku tap dimension of third heaven. Utaona vile ambavyo hata familia yako hajawahi kuona. Thank you, Holy Spirit. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Fungua moyo wako. Shabrakatalasia. Lebreketa bakata basia lamenta. Lebreketa basia lamanda lamanto loketa basata. Labrokota bakata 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 bakata. Lebreketa basia lamanto loketa basia lamanta. Labrokoto losia lamanda lamanto loketa bakata bakata. Lebreketa basia lamanda lamanto loketa bakata. Lebreketa basia lamanda lamanto loketa bakata. Labrokota la basia lamanto loketa basia. Thank you, Holy Spirit. Asante Roho Mtakatifu kwa uwepo wako katikati yetu. Asante kwa karama ambazo Roho Mtakatifu umeachilia siku ya leo katikati yetu. Asante kwa wale ambao Mungu kupitia ibada leo Mungu ata hekima haitakosekana kwao. Asante Roho Mtakatifu kwa kuwa neno la maarifa halitakosekana kwenye kinywa chao. Asante Baba kwa imani ambayo sio kawaida kwa ajili ya kufanya vile ambavyo Mungu hata familia imekatia tamaa. Asante kwa hawa wanawake ambao Mungu utaenda kupitia imani kufanya mambo makubwa. Asante Baba kwa ajili ya karama ya miujiza, karama ya uponyaji, karama ya unabii, karama ya kupambanua roho, karama ya kunena kwa lugha, karama ya kutafsiri lugha. E Bwana, asante Baba kwa kuwa leo hii mioyo yetu tumenyanyua kwako e Bwana kwa ajili ya kupokea. Na sisi Mungu tunapokea hizi karama kwa kuwa Mungu umesema kwamba zitajifunua pale ambapo Mungu Roho Mtakatifu unajua when tutazihitaji kwenye nyumba zetu. Unajua when tutazihitaji e Bwana. Asante Roho Mtakatifu kwa uwepo wako. Asante kwa namna ambavyo umetuhudumia siku ya leo. Asante Mungu kwa kila mwanamke ambaye amefika hapa siku ya leo. Baba, naomba pia kwa ajili ya kila mwanamke ambaye anahitaji breakthrough ya kazi, Mungu ukampe kazi. Kila mwanamke ambaye Mungu anahitaji breakthrough kwenye biashara yake, Mungu ukampe breakthrough. Kuna wanawake hapa wamekuja, mioyo yao inahitaji kazi.
Mioyo ya Mungu inahitaji breakthrough kwenye biashara. Kila mwanamke ambaye anahitaji kazi, nyosha mkono wako juu. Roho Mtakatifu, nakusihi kibali chako. Kibali kwenye paji la uso. Kibali kwenye paji la uso. Kibali kwenye paji la uso. Wakapate kazi. Wakapate kazi. Wakapate kazi, yes. Wakapate kazi. Wakapate kazi. Wengine wanahitaji breakthrough kwenye uchumi, biashara. Wengine ni breakthrough kwenye biashara, kibali, kibali cha wateja, kibali cha kuuza, kibali cha kuuza. Mungu, kuna wengine hapa wamekuja wanahitaji breakthrough kwenye makampuni yao. Baba, nakusihi ukatusaidie, ukawasaidie. Kila mwanamke ambaye Mungu anahitaji mtoto leo hii akaondoke na mtoto wake. Kuna wanawake leo hii Mungu anakupa uzao watoto. Leo hii kina Yusufu wanatakiwa wakazaliwe. Roho Mtakatifu, kila mwanamke ambaye anatakiwa kumleta Yusufu katika haya majira akapokea uzao wake sasa. Akapokea uzao wake sasa. Akapokea uzao wake sasa. Akapokea uzao wake sasa. Na amani yako iambatane na uzao. Amani yako iambatane kwenye nyumba zao. Amani yako Mungu ikae kwenye nyumba zao. Lakini Mungu tunakusihi, huyu Roho Mtakatifu tuliompokea siku ya leo akakae ndani yetu, akakae kwenye ndoa zetu, akakae kwenye familia zetu. Asante Roho Mtakatifu kwa upendo wako na wema wako. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen. Chukua sadaka yako. Utakuja kutoa sadaka na airisha ibada. Natamani ukija kwenye hizi ibada, natamani sana uwe sensitive na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Your sensitivity, you will encounter God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Chukua sadaka yako, naenda kuomba na kuahirisha ibada. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante Roho Mtakatifu kwa wema wako. Asante kwa kuwa Mungu siku ya leo umetugusa, umetufundisha, umetusaidia kuanzia mwanzo, kuanzia session ya kwanza, maandalizi, session ya kwanza ya uzao, hata session ya ndoa zetu. Leo hii Mungu umetujenga, umetutengeneza. Asante Baba kwa mabadiliko ambayo Mungu tutaenda kuona kwenye ndoa zetu na kwenye kupitia ibada siku ya leo. Mungu, tazama tumekuja na sadaka zetu kama sehemu ya shukrani. Tunaomba Mungu upokee sadaka zetu, lakini Baba tutakapoondoka hapa, tunaomba utulinde, utupiganie na kutusaidia. Asante Roho Mtakatifu kwa mema na makubwa ambayo umefanya siku ya leo. Ni katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru. Amen.